Mchezo ulikuwaje kiufundi na jambo lililosaidia kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa leo?
Hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana, na ndio maana ikatutia kwenye rhythm yenye sio nzuri. Kama dakika 30 tulikuwa tunacheza, tunamudu mchezo lakini hatutii speed wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho. Lakini kitu kizuri ni juu tumefunga goli, tunataka kwenda half time. Hiyo ni wakati uko very important na imetupatia na sisi confidence kwa kusema tuongeze speed kipindi cha pili, na imani kama tulikuwa na uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili.
Swali?
Kocha, labda pengine ushindi huu unawafanya zile mbio za ubingwa ziendelee.
Nadhani kwa leo hauwezi kucheza kusema kama uko kwenye sasa unaenda kupata ubingwa, lakini kitu kikubwa ni kufanya nguvu zote upate pointi 3, alafu unaweza kuangalia mambo ya ubingwa kama unabakiza mechi kama 10 hivyo. Lakini leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nafasi nzuri na kitu kinahitajika ni sisi kufanya nguvu juu tubaki huko kwenye tuko.
Swali la pili.
Mzunguko wa kwanza.
Swali la pili nani? Esther, swali la pili nani?
Mwalimu, unakwenda kuelekea katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga tarehe 27. Je, umejipangaje na watani wako walifungwa na Kagera Sugar?
Kitu kikubwa na hata ukiona mechi ya leo katika dakika naweza sema 15 10 tumeanza pia kwenda kwenye hiyo mechi, ndio maana kuna wachezaji tumepumzisha kwenye dakika 15 juu tunajua kama hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu. Na tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia na tumeshaanza kujiandaa kimbinu juu tukabiliane na hiyo mechi na tutafute pointi 3 hiyo siku.
Swali tatu.
Performance yake ni nzuri, ni mchezaji mwenye ana knowledge nzuri ya mpira, anajua wakati wa kuziwia, anajua wakati wa kutoa pasi, anajua wakati wa kubaki kwenye position ya kwake, na kitu kizuri anajua ni mchezaji mwenyewe hawezi kumdribble kiurahisi. Na tena juu anakutaniwa na mchezaji mwenyewe ambaye alikuwa anacheza winga, binampatia urahisi wa kwenda mbele na kumiliki mpira. Tekniki yake ni nzuri na hicho ndio kinatuma performance yake inakuwa nzuri.
Asante mwalimu.
Asante.